Wadau wa afya hapa nchini wamepanga kushirikiana na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ili kutoa elimu na kupima wanamichezo ugonjwa wa moyo. Kauli hiyo imetolewa na Odax Onesmo kutoka kampuni ya Imi Life Tanzania, ambayo ni taasisi inayojihusisha na magonjwa ya moyo, na wameongeza kuwa wanafanya hivyo ili kudhibiti magonjwa ya moyo kwa wanamichezo, kauli ambayo inaungwa mkono na meneja wa zamani wa timu ya reli ya Morogoro, Kiboko ya Vigogo, Abdul Malik.
Tuko kwenye maongezi na Wizara ya Michezo, tunaangalia jinsi ya kuwasaidia wachezaji especially walioko huko mikoani, wilayani, ndani huko. Tutakuwa tunachokifanya, tunawafanyia screening kabla ya michezo. Tunajua afya ya wachezaji wanaotaka kuingia viwanjani kucheza, kukimbia, chochote, michezo aina yoyote Tanzania. Tutakuwa tunahakikisha tuna screen kabla ya kufanya kitu chochote, afu then tunajua afya zao. Kama kutakuwa kuna mtu ana tatizo linajulikana mapema sana kabla ya mchezo.
Kwa upande wa matatizo ya moyo, wafanye vipimo vyote kwa pamoja ili tuondoe ile wachezaji kuanguka na kupoteza maisha. Naomba wachezaji wafanye vipimo ambavyo vinapatikana hapa hapa Tanzania, haina haja ya kwenda nje. Vipimo viko hapa hapa Tanzania, vinapatikana kwenye hospitali zetu za Tanzania.
Kwa sasa dunia nzima kumekuwa na matatizo ya ugonjwa wa moyo kwa wanamichezo, hususan mpira wa miguu, na baadhi yao wamekuwa wakidondoka na kupoteza maisha wakiwa viwanjani. Na sasa wadau wao wanataka kudhibiti tatizo hilo kwa wanamichezo nchini Tanzania, ambapo wanamichezo wake hawana kawaida ya kupima afya zao mara kwa mara.